وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Wakaja ndugu zake Yusuf na wakaingia kwake, yeye akawajua na wao hawakumjua.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Na alipowatengenezea tayari haja yao alisema, nileteeni ndugu yenu kwa baba. Je, hamoni ya kwamba mimi ninatimiza kipimo, nami ni mbora wa kukirimu?
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Na msiponiletea basi hampati kipimo chochote kwangu, wala msinikurubie.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Wakasema, sisi tutamrairai baba yake, na bila shaka tutafanya hayo.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Na Yusuf akawaambia watumishi wake, tieni bidhaa zao katika mizigo yao, ili wazione watakaporudi kwa watu wao wapate kurejea tena.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Basi waliporejea kwa baba yao walisema, ewe baba yetu, tumenyimwa chakula zaidi, basi mpeleke nasi ndugu yetu ili tupate kupimiwa, na yakini sisi tutamlinda.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Akasema, je, ni kuaminini kwa huyu ila kama nilivyokuaminini kwa nduguye zamani? Lakini Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kulinda, na yeye ndiye mbora wa kurehemu kuliko wenye kurehemu wote.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Na walipofungua mizigo yao wakakuta bidhaa zao wamerudishiwa. Wakasema, ewe baba yetu, tutake nini zaidi? Hizi bidhaa zetu tumerudishiwa. Wacha tuwaletee watu wetu chakula, na tutamlinda ndugu yetu, na tutaongeza shehena ya ngamia, na hicho ni kipimo kidogo.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Akasema, sitampeleka nanyi mpaka mnipe ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba lazima mtamrejeza kwangu, ila ikiwa mmezungukwa. Basi walipompa ahadi yao walisema, Mwenyezi Mungu ndiye mtegemewa kwa tuyasemayo.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Na akasema, enyi wanangu, msiingie mlango mmoja, bali ingieni kwa milango mbalimbali. Wala mimi sikufaeni kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hukumu haiko ila kwa Mwenyezi Mungu tu. Juu yake yeye mimi nimetegemea, na juu yake yeye wategemee wanaotegemea.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na walipoingia kama alivyoamrisha baba yao, haikuwafaa kitu kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni haja tu iliyokuwa katika nafsi ya Yaakub alitimiza. Na hakika yeye alikuwa na elimu kwa sababu tulimfundisha, lakini watu wengi hawajui.
Ukame ukazidi kushtadi katika nchi jirani na Misri. Ikawapata watu wa Yakubu shida vile vile kama ilivyowapata wengineo. Watu walikwenda Misri kutoka kila pande baada ya kujua matengenezo ya Yusuf na kuweka akiba chakula na kujitayarisha kwake kwa miaka ya ukame. Yakubu aliwatuma wanawe waende kutafuta chakula, lakini akabaki naye nduguye Yusuf kwa mama kwa kumhofia. Wale watoto wake walipofika Misri wakaenda moja kwa moja kwa Yusuf, naye akawatambua, lakini wao hawakumjua. Yusufu akaamrisha watu wasiyewajua, naye anawajua vyema. Nao wakamwambia kuwa wamemwacha ndugu yao mmoja kwa baba yao, kwani hapendi kuachana naye. Naye huyo ni Binyamini, ndugu ya Yusufu kwa baba na mama. Basi yeye akasema, mwacheni ndugu yenu aje nanyi, wala msiogope chochote. Nyinyi mmekwishaona vipi inavyokutimizieni vipimo vyenu na inavyokukirimuni. Mkitomleta ndugu yenu huyu, basi hampati chakula kwangu, wala msijaribu kunijia tena. Nduguze wakasema, tutajaribu kusema na baba yake ageuze rai yake, iondoke hofu yake juu ya mwanawe. Na sisi tunakuhakikishia kuwa hatutokasiri wala kulegalega katika hayo. Walipotaka kuondoka aliwaambia wafuasi wake, watilieni thamani ya bidhaa yao waliokuja nayo humo humo pamoja na mizigo yao, ili waione watakaporudi kwa watu wao, wapate kurejea tena kwa kutumai kupewa chakula kwa kuamini kuwa tunatimiza ahadi, na wawe na imani ya usalama wa ndugu yao na baba yao azidi kutua nafsi yake. Waliporejea kwa baba yao walimsimulia kisa chao na mheshimiwa wa Misri na upole wake kwao, na kwamba amewaonya kuwa atawanyima kuwapimia chakula baadaye ikiwa hatokuwa nao Benyamin, na kwamba amewaahidi kuwatimizia kipimo na atatukuza pindi wakirudi na ndugu yao. Wakamwambia baba yao, mwache ende nasi ndugu yetu, kwani ukimpeleka yeye tutapimiwa chakula cha kutosha tunachokihitajia. Nasi tunakuahidi ahadi ya nguvu ya kwamba tutafanya juhudi kumlinda. Yakubu yalimtibuka moyoni mwake yale ya zamani, akayaunganisha na haya mapya. Akawaambia wanawe, nikikubalieni itakuwa hali yangu ni ajabu, kwani nikikuaminini kwa huyu ndugu yenu haitakuwa ila mfano wa pale nilipokuaminini kwa Yusuf. Mkamchukua kisha mkarudi mkisema kaliwa na mbwa mwitu. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye ananitosheleza katika kumlinda mwanangu, wala mimi simtegemei mtu ila yeye, kwani yeye ndiye mlinzi aliye na nguvu kuliko wote, na rehema yake ni kunjufu mno. Hatonipa tena machungu ya ndugu yake baada ya yale ya Yusuf. Na wale nduguze Yusufu hawakujua kuwa Yusufu aliwatilia bidhaa zao katika mizigo yao. Walipoifungua wakakuta mali yao na wakaona hisani aliyowafanyia Yusuf. Wakaitumia hiyo kuzidi kumpoza moyo Yakubu na kumkinaisha wakubalie kwa aliyotaka mheshimiwa. Wakazidi kumshikilia akubali, wakamkumbusha mahusiano yao yaliyowafunga kwa baba mmoja. Wakasema, ewe baba yetu, Unataka wema gani zaidi kuliko haya na hayo yatayokuwa? Haya mali yetu tumerudishiwa bila ya kuchukuliwa chochote. Basi tusafiri na ndugu yetu na tuwaletee watu wetu mahitaji, nasi tutamchunga ndugu yetu na tutaongeza mahitaji shehena ya ngamia kuwa ni haki ya ndugu yetu. Kwani yule mheshimiwa kapanga kuwa kila mtu humpa shehena ya ngamia. Waliweza wana wa Yakubu kumkinaisha baba yao na maneno yao yakampata palipo. Akaacha kushikilia kumzuia mwanawe asende Misri na nduguze, lakini moyo wake haukuacha kuwa na haja ya kuzidi kutuzwa. Kwa hivyo aliwaambia, sitomwacha ende nanyi ila baada ya kunipa dhamana ya nguvu. Niahidini kwa Mwenyezi Mungu kwamba mtanirudishia mtaporudi, na wala msiache kumrudisha ila mkiangamia nyinyi au ikawa adui amekuzungukeni akakushindeni. Wakamkubalia na wakampa ahadi aliyoitaka, na hapo tena akamshuhudisha Mwenyezi Mungu ahadi yao na viapo vyao kwa kusema, Mwenyezi Mungu anashuhudia na kuyaona yote haya yanayopita baina yetu. Yakubu alitua kwa ahadi watoto wake, kisha huruma ilimpelekea kuwahusia kuwa watapoingia Misri, waingie kupita milango mbalimbali ili watu wasiwapige kijicho, huenda wakadhurika. Akasema, wala mimi sina uwezo wa kukulindeni na madhara, kwani mwenye kuzuia madhara ni Mwenyezi Mungu tu, na hukumu ni yake yeye pekee. Mimi nimemtegemea yeye, na mambo yangu na yenu yote nimemwachia yeye. Na juu yake yeye pekee yake wategemee wote wanaotegemeza mambo yao kwa kumwamini yeye. Wale vijana walipokea wasia baba yao, wakapita milango mbalimbali, wala hayo si kama ndiyo ya kuwazuilia madhara waliokushandikiwa na Mwenyezi Mungu. Na Yakubu akijua hayo, kwani yeye alikuwa na elimu tuliyomfundisha. Lakini wasia wake ulikuwa ni kwa haja aliyokuwa nayo nafsini mwake tu. Nayo ni huruma ya baba kwa wanawe ambaye amedhihirisha katika huu wasia. Na hakika watu wengi hawana ujuzi kama aliyokuwa nao Yakubu, wakamwachia mambo yao Mwenyezi Mungu awalinde.